Rahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ndugu mpendwa, hususan mume uliyeoa, kwa mujibu wa takwimu za wanandoa hivi sasa katika swala zima la kitandani, pana manunguniko kwa baadhi ya wake kutokana na ukosefu wa uwezo wa waume zao kuwafikisha kwenye kilele katika starehe ya kipekee ya wanandoa kitandani. Hivyo basi, ndugu mpendwa, napenda nikutambulishe dawa spesheli. Ni dawa hii ya kisunna ambayo kwamba ni mkusanyiko wa takriban madawa zaidi ya 10. Madawa ambayo kwamba tumefunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wanavyoni wa tiba za kisunna vile vile. Mkusanyiko huu wa madawa una ndani yake habatu sauda. Habatu sauda ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya maneno yake asema habatu sauda shifaun min kulli da'in illa almaut. Habatu sauda ni ponyo kwa kila gonjwa isipokuwa kufa au kifo. Hivyo basi tuko nayo habatu sauda ya unga, bali sio ile ya mafuta. Tuko na dawa nyingine hapa iitwayo zatari na dawa nyinginezo kadha wa kadha ambazo kwamba ndizo mkusanyiko maalum. Hizi dawa, hii ni steji ya pili, kwani hapo awali zilichemshwa, mgonjwa akanywa au muhitaji akanywa. Hivi sasa tumekwenda kwenye awamu ya pili. Hizi ni episode ambazo zitakuwa zinafuatana, kwani inapaswa dawa hii ipondwe iwe ungaunga, kisha mtumiaji aitumie kwa kunywa uji asubuhi na jioni. Andamana nami ndugu mpendwa, tuponde dawa hii ya nguvu za kiume, dawa ambayo kwamba haijawahi tokea hapo, madawa ya kisunna ambayo kwamba tumeyasoma kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanavyoni mbalimbali wa kitiba za kisunna. Twende tukaponde. Kuna kuponda kwa aina mbili, ima uponde dawa hii kwa zile blender za vitu vilivyokauka, ama tuponde kwa kienyeji kutumia kinu kile kikubwa na fimbo lile kubwa. Naona hiyo ndio itakuwa ina utamu na taswira kamili, japo unaruhusika kuipondea kwako nyumbani ukiwa na blender ya kupondea vitu vilivyokauka. Kwenye mfuko maalum ili tuisafirishe dawa hii. Usikubali kitu kimoja chote kianguke chini, utakuwa unapoteza dawa, sababu kila dawa hapa iko na umuhimu wake, na kila dawa lazima iunganike na dawa mwenzake ndio ili ipatikaniwe chemistry kamili, wanavyoita solution kamili inavyotajwa. Naam, hivyo Tayari kwenda kuiponda dawa. Ndio. Nimekutana naye pale nje, mwingine ni yule pale. Basi tunaponda ponda dawa yetu kama mnavyokiona kinu cha kikwehu hichi, ahbabi alkiram. Mambo ya kiasili haya jamani. Usema mwacha mwila mtumwa. Kwa hiyo usasa tukubali, kuna wale wenye blender za vitu vya kukauka, inaruhusika kublend hii dawa, lakini pia ukiwa na kinu kama hiki pia nayo ni vizuri zaidi. Haya mambo haya jamani, tosha Abdallah. Ahbabi alkiram, dawa yetu tayari ishapondeka, na tunaitia kwenye container kama namna nilivyowaambieni hapo awali. Hii dawa inatumika kimfumo mara mbili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kunywa dawa hii, na mfumo wa pili ni mfumo wa kuiponda hivi kama unavyoiona. Unapika uji wako vizuri, kisha unatia kijiko kimoja cha dawa kwenye uji kabla ujala asubuhi na jioni. Unaongeza idadi ya manii, unaongeza idadi ya manii, na pia unaongeza idadi ya madhii ambazo ni hisia anazopaswa mwanamume ziwe zimemkithiri katika uume wake. Insha Taala, ungana nami katika awamu nyingine tena ya kuitumia dawa hii tukipika uji wa unga wa sima. Usikose, ni katika elimu bora ya dawa hii kwa kila mume mwanandoa anayepaswa kuijua. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.